Yaani kwa hili mimi sisamehe mtu yoyote. Sawa? Nawaacha na maisha yenu. Alafu wewe mwanamke nakuchukia. Mpuzi mmoja.
Alafu wewe mwanamke nakuchukia, mpuzi mmoja wewe. Wewe brother, go.
Wengi wamepata uchizi kisa wewe, awalali wanakosa usingizi kisa wewe, umejaza ghadhabu na tamaa nyingi kisa wewe.
Chimba, Chimba, oya. Kakangu bwana, nakuita toka kule paka huku bwana, unakaa usikii nini mbaya kakangu?
Swala la mimi kuwa sawa au nisipokuwa sawa, wewe kuhusu nini?
Kiukweli bwana, huwezi kunipita hivyo hivyo hapa. Hapa unajua ni gengeni kwa ndugu yako. Salamu hii mkakangu.
Naomba unisikilize. Mnachokitafuta mtakipata. Alafu huyo kakaa huyo Ndembe huyo, si ameamua kuwavulia nguo, sharti atayaoga. Naomba mfikishie ujumbe. Puzi.
Chimba, nisikize, nisikize. Chimba. Kakangu Ndembe uko na nini huyu? Eh? Kila siku.
Kidao wewe ni mtu mbaya sana. Yaani wewe ni mtu mbaya mbaya sana. Yaani mimi siku expect kabisa yani kama unaweza kufanya kitu kama kile, wewe unaenda kudate na nani pale. Mimi sikutegemea kabisa yani kama unaweza kufanya kitu kama hichi. Sasa nakushangaa umekuja kufanya nini yani?
Sikia nikwambie Ndembe, mimi nakupenda wewe.
No.
Moyo wangu wote uko kwako Ndembe.
Unapenda mimi vipi wewe? Unapenda mimi vipi?
Ndembe, mboni za macho yangu zinadhihirisha kuwa nakupenda na niko tayari kukaa na wewe.
No.
Nakupenda sana.
Unajua wewe ni venya. Wewe mwenyewe unajua ni jinsi gani ninavyokupenda tu. Unaelewa? Wewe mwenyewe unajua ni jinsi gani na mapenzi ya dhati kwako.
Najua, ndio maana nakuahidi haitajirudia tena.
Ah, I'm sorry brother from another man. Don't worry.
Yaani nashindwa kuamini kabisa. Kidani wa kumfanyia mimi hivi.
Hao ndio binadamu. Alafu binadamu wale wana mambo mengi sana, wana mambo mengi wale. Lakini sasa mtandao mbaya sana. Yaani ndugu yangu, mtandao mbaya sana.
Kuna maana gani ya kusukuma kusema vitu kama hivyo? Sijakuelewa.
Usijali. Ipo siku utanielewa. Yaani ninapozungumzia mtandao, ipo siku utanielewa, nitakuelezea. Ila ndugu yangu, mtandao mbaya sana.
Alafu Chapombe, mbona unalia? Ile hali mimi ndo ninafanywa unyama. Mimi ndo nafani uhusika wako, mbona unalia? Mbona unalia kaka?
Usijali. Unajua ndugu yangu, wengi wao sisi tumeumbwa sana na moyo wa kuweka siri nzito sana katika moyo wetu. Ndio maana tunajizuia, lakini mambo tuliyopitia katika mioyo yetu mambo makubwa na kuumiza moyo ndugu yangu. Kila siku itafika na utajua.
Mimi nipo ndani.
Kwani si mimi nimekuja na sabuni mimi tena hapa. Sasa sabuni hiyo imeenda wapi? Nishaelewa. Nishaelewa. Huu mtaa huu ushaanza kuwa na vimbwanga huu. Sasa kama nyinyi mnaleta leta uchawi wenu, tutawashika kwa sababu hii ni sabuni ya sita hii. Na sabuni hapa sasa hii sio, nimetoka kuweka tu sabuni sahihi. Sasa endeleeni na vituko vyenu. Kama mnanisikia, najua mnanisikia popote mlipo. Endeleeni na uchawi wenu. Na nyinyi mtanijua mimi naitwa Ndembe. Na mimi nitawandembua kweli nyinyi. Sasa hivi niende nikaoge nini, nikaoge bila sabuni. Safi. Tutakutana tu. Tutakutana wabaya.
Chapombe, samahani.
Umeniita wewe? Niambie.
Nilikuwa naomba uongee na Chimba. Mi bado nampenda Chimba.
Sasa wewe unajua, ngoja kwanza nikwambie. Binadamu wengine tunaishi nao, ushaona? Ilo anang'ata na kupuliza kama panya. Alafu sasa wewe kidawa unapenda sana kugawa dawa hapa mtaani, ushaona? Lakini kwa taarifa yako sasa, mimi usinifanye kuwa kama daktari. Toka puzi wewe, pishe.
Samahani sana.
Niache pata mambo ya kunguni.
Ha! Hey, he. Hii nayo ya mwaka kweli. Ah, bro. Yaani wewe unakosea wapi yani? Yaani wewe unakosea wapi yani?
Ungeliniambia basi hata kama unataka hata demu hata mmoja. Yaani mademu walivyojaa huku mtaa huu mtaa yani. Kwanza ndio unasifika una mademu kinoma. Lakini wewe yani hii ni ya mwaka yani. Yaani hapo umebugi kinoma, yani umebugi kishenzi. Yaani sikutega, yani umebugi kinoma, umebugi kinoma yani. Yaani hapo yani ushazingua kidogo. Ah, sasa njoo malizie sabuni yako hii. Hii sasa siwezi nikatumia mambo kama haya, mimi siwezi nikatumia. Haya, njoo malizie wewe. Acha mimi nioge hivyo hivyo maji makavu.